Focus.
Ana focus.
Yeah, let's focus guys.
Let's focus kwenye nini?
Sijui ana focus na dili ya nini? Ya Mzize au na Simba?
Tu focus kwa Simba.
Yeah.
Tu focus na Simba.
Tu focus na Simba, tu focus.
Na Simba, yeah, focus.
Tu focus na Simba ambao taarifa zinasema kwamba kuna mechi imepigwa kule Misri dhidi ya timu ya Kahraba Ismailia.
Sawa.
Huu ni mchezo wa kirafiki kwenye uwanja wa Suez Canal Authority ambapo Simba wameibuka na magoli 2-0. Hii ni mechi ya kirafiki, lakini sikushtue sana shabiki wa Simba.
Okay.
Ya kirafiki na Simba.
Lakini ushindi ni ushindi.
Of course ushindi ni ushindi.
Kwani ulichezwa
Umeuona?
Nimeuona.
dakika 60 au wachezaji 8
Sio 60,
Mechi ya mpira miguu ni dakika 90
ni 90.
na wachezaji 11, si ndio?
kama kawaida. Kwa ushindi ni ushindi. Na ukitaka kujua ushindi muhimu, Simba wangepoteza huo mchezo hapo ungeona maneno.
Ndio ungesikia maneno nchi nzima.
Amepigwa wale na uza kahawa halwa huko Misri.
Sasa tunaye hapa kocha wa Simba Fadlu Davids anatuelezea tathmini yake kama kocha yaliyomo yamo. Sajili umelipa?
But of course, mixing it up, the older players understand what we want. They know sometimes, and they sometimes become the coaches on the pitch, which is a good thing. So yeah, we digest now what we've seen. We've tried to correct certain things, and then the week is already planned for what we are working on the next week. The focus changed slightly in terms of the tactical side, what we focus on, but okay.
Umemsikia Fadlu lakini?
Yeah.
Hiyo ndo tathmini yake baada ya mechi hiyo ya kirafiki. Namna ambavyo amekiona kikosi chake. Unaona sometime nyingi sana.
Na hiyo ni sehemu tu ya kile ambacho amekizungumza, kwa sababu baada ya mchezo alizungumza kwa kina. Ameyataja kwanza maeneo kadhaa. Amezungumzia mchezo, ameridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa, lakini pia amezungumzia swala zima la usajili, wale wachezaji ambao wamesajiliwa wapya, amependa performance yake kwa sababu hata magoli yenyewe ya Simba yamefungwa wote na wachezaji ambao ni wapya.
Yeah. Wapya wale. Usajili mpya.
Okay.
Kwa maana Mohamed Bajaber, lakini pia vile vile Jonathan Sowah, yeye ndio alikuwa goli lake la kwanza kuifungia Simba na alikuwa akitokea benchi, na kama umetazama namna ambavyo ile goli Soa amefunga, alifunga katika engo ngumu. Kwa mchezaji mwingine ilikuwa ni nafasi ya kuweza kupiga pasi ya ndani ili aliyesimama kati ili aweze kufunga, lakini pia
Umeuona huo mchezo?
wameposti highlights za mchezo,
Okay.
Okay.
umenielewa? Hata yale magoli yenyewe ameyaposti. Kwa hiyo ameridhishwa, lakini pia katika safu ya ulinzi amemzungumzia Rushine De Reuck. Huyu mchezaji pia aliwahi kufanya naye kazi na ameongeza uimara katika safu ya ulinzi. Mechi ya kirafiki tofauti na ligi. Mechi ya kirafiki na kupa picha ya kile ambacho mmekifanya kwa upande katika kiwanja cha mazoezi. So tutakuja kuona ligi namna ambavyo itakavyokuwa, lakini ametaja programu ambazo zinazokuja kufanyika kwa sababu watahitaji kupumzika na mechi sio moja, zitakuja mechi zingine. Lakini pia kwa upande wa swala zima la performance, so far mwalimu amelitaja vizuri kuhusiana na ile performance ambayo imeonyeshwa na wachezaji mkongwe, kama ambavyo uliona zile highlights za Simba, namna ambavyo kina Bajaber amefunga, kina Soa amefunga, inaonyesha wachezaji wenyewe wana hali ya kutaka kufanya kitu. So
Unajua mimi siwezi kuzungumzia sana highlights ya mabao mawili tu, lakini Simba iwe wamecheza na timu ndogo, wawe wamecheza na timu kubwa, ushindi unarudisha morali. Kwa sababu unaweza tumeona yale mabao mawili, lakini inawezekana labda ilitokea wamekoswa mabao ya wazi, hizo highlights hatujaziona, kwa labda kuna weaknesses fulani, lakini tuzungumze kwamba wao wamecheza na timu ndogo, wamecheza na timu kubwa, inarudisha morali kwa mashabiki kwanza hapa nyumbani.
Sahihi.
Kwamba bwana, timu inawezekana ipo, timu ipo.
Yeah.
Alafu wanapofunga wachezaji wapya ndio wanazidi kupata kwamba safari hii inaonekana
Usajili
Wachezaji tunao.
usajili wetu ya. Kwa hiyo inarudisha morali katika timu, inajenga confidence kwa Soa na huyu kijana ambaye Bajaber mwenyewe ambaye ametoka Kenya, inaleta hiyo confidence kwa wachezaji wapya kwenye timu.
Bajaber Mohamed,
Na huku nyumbani fikiria kama Simba angefungwa, zingekuja kelele nyingi sana, na hiyo inaanza kuwavuruga mapema.
Hivi hata mechi za kirafiki wanazizingatia hivyo?
Simba na Yanga wana dogo. Simba na Yanga hawana dogo.
Simananga
No, wanagubu basi.
Hiyo duniani.
Ndo timu zenye gubu zaidi duniani. Ndo timu Simba na Yanga ndo timu zenye gubu zaidi duniani.
Simba na Yanga
Adela, nitakupa mfano mmoja. Mimi naamini katika peji ya Simba ina watu milioni ngapi sasa hivi? Fanya ina watu milioni 4, milioni 5.
400.
Ujue 500,000 wanaweza kuwa mashabiki wa Yanga.
Hivi Adela umefollow Simba?
Ah.
Na
Wanafuatilia.
Milioni 7, milioni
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 7.5.
7.5.
7, milioni 7.5 utakuta 500,000 mashabiki wa Yanga. Katika peji ya Yanga ukifuatilia utakuta 500,000 au 300,000 ni
Milioni 4.4.
Wa Simba.
mashabiki wa Simba. Ngoja wapate matokeo mabaya. Mimi naingia kwenye peji pap, hata hivyo wameshinda.
Eh.
Hao hawana lolote, mmecheza na vibonde, sijui nini kwenye peji ya Simba hiyo. Nyie mmekuja kufanya nini kwenye peji ya Simba?
Eh. Unakuta mtu anakwambia mimi Yanga lakini kwa hiki mmenisikitisha.
Sasa haya maposti unafuata nini?
Unafuata nini?
Haya maposti haya ya Mzize. Simba wamekuja, mruhusuni mtoto, mnambania Simba.
Na ukiona za hivyo ujue ni
Sasa
Hiyo ni
Simba.
jamani, nyinyi
kawaida yenu. Tuliona kwa Feitoto ni bahati mbaya.
yaani nakwambiaje, Simba na Yanga wana tabia ya gubu la kuchunguliana kwenye mambo yasiyowahusu.
Si ndo Mkongo anasema gubu hilo?
Kwa hiyo Simba na Yanga
Kama wadada wetu wa Uswahilini kule nilikokulia mimi, kwenda kujadili huyu anapita Mwananyamala, huyu kapita na viatu, si hayakuhusu hata kidogo.
Mwananyamala.
ni Otimbi na Timbi leo.
Timbi na timbi leo, yani wanafuatiliana katika mechi ambazo haziwahusu, hawasubiri mechi yao wenyewe ndio wasemane.
Wanasubiri mwenzake acheze. Na hata Ali, kama umemsikiliza Ali Kamwe baada ya huu ushindi kutangazwa, anasema dunia haina siri, zimepita 7. Kuna mechi mtani kala 7 kule kule Misri. Sasa ukimuuliza wewe ulikuwepo?
Hazijapostiwa hizo. Na imechezwa lini?
Yaani wewe ulikuwepo wakati Simba anapigwa 7? Akwambia dunia haina siri, mtu atakunyima chakula lakini hakunyimi maneno.
Maneno ya of course mtu akunyima.
Wameposti wameshinda 2, basi kuna 7 wamefungwa. Leo Ali kazungumza.
Hawajaposti. Ndo raha ya utani lakini.
Wao wamepitiliza.
Huo ndo raha ya wametiliza tena.
Yani Yanga
Ni
Hizi ndo
na Simba
masimango.
chachandu zenyewe.
yani wamepitiliza.
Kwani Bajaba anasemaje?
Yani Simba afungwe na mtu mwingine, Yanga ndio wanajaa. Simba wenyewe wapo kwenye peji yao. Ndio taja kumbe watu wa Yanga wamefollow Simba, watu wa Simba wamefollow Yanga.
Miongoni mwa usajili mpya ni Bajaba ambaye ameweza kufunga katika yale magoli mawili.
Na nilichopenda Adela, kabla hujamweka Bajaba, ni habari kubwa kwao Kenya.
Kenya, yeah.
Ni habari kubwa kwao kwamba amekuja kucheza timu kubwa yule Bajaba, kwa sababu miaka karibuni hatuchukui wachezaji kutoka Kenya kuja kucheza timu kubwa.
Yeah, of course, of course.
Kwa hiyo Bajaba kucheza Simba kwa Kenya wametreat kama habari kubwa ya pili baada ya michuano ya Chani. Nimekuwa nikiongea na marafiki zangu wa Kenya, yani habari ambayo iko kwenye trending kule.
Sasa hivi na wanajua kubeba jambo lao.
Yani wanaona kama vile sisi mchezaji wetu kama tunamfuatilia Samatta anavyokwenda kwenye timu mpya, ndivyo walivyomuona kule. Ya. Wanaamini ataongeza experience kubwa akiwa na Simba, atacheza michuano mikubwa. Sasa hivi si watuletee hizo product.
Vipi kwa yule ambaye alikuwa anaibeza Simba kumchukua mchezaji Kenya, kwamba Kenya na sisi mpira uko juu kwetu zaidi?
Sasa huu ni mwanzo. Wakati utaamua sajili zote zilizofanyika za Simba, Yanga, Azam, wakati ndio
Utaamua.
Utazungumza na wakati ushaanza kuamua.
utaamua, tusiseme mengi.
Bajaba huyo hapa.
Inshallah, I feel like by the time tumalize tutakuwa sawa inshallah. Naweza sema ni intense, lakini na feel kama nitazoea in very soon inshallah. Kuna vitu tulifanya vizuri na kuna vitu hatukufanya vizuri, na feel like ni kurudi tu dressing room kuzi straighten out na tutakuwa sawa inshallah. Muhimu hizo minutes ni vile nilisema, si bao nini. Pre-season ni kuji prepare for season.
Bajaba amesema ni kama ni gari ndo kwanza limewaka kwa sababu wanajiandaa kwa ajili ya season.
Na Mkongwe hapo kuna kitu amekisema kwamba kwao imekuwa habari kubwa. Nadhani imeenda kufunika zile kelele na maneno kwamba kajivunja, kakimbia kwenye kambi ya timu ya taifa kwenda kucheza chani, kaenda Simba. Unajua wakati Bajaba tetesi zinasemekana kwamba anaondoka Kenya, anaenda Misri kujiunga na Simba, kulikuwa na maneno mengi kule, wasema imekuwaje mchezaji wa timu ya taifa anaondoka anaenda kwenye club. Lakini huu sasa ile kuthibitika kwake kwamba tayari yuko Simba na namna ambavyo anavyoperform hasa huu mchezo wa kwanza, imeenda kupunguza yale maneno. Lakini pia hicho kizungumza yeye mwenyewe kwamba kuna makosa, kuna nini, ndo kama ambavyo Mkongwe akasema kwamba kuna highlight zingine za makosa labda wao wamekosa hatujaona, lakini na yeye pia amezungumzia hapo kuna makosa amefanyika, lakini muhimu kupata ile nafasi na muda wa kucheza pia.
Yeah. Hivi makosa huwa hawaweke?
Kabisa. Hata wewe kwenye Adela kwenye highlight ya maisha yako huwezi tu ukaposti unasutwa au siku uliwahi kusutwa
Tusubiri wa Misri wataweka.
Sisi sehemu ya maisha.
miaka kadhaa iliyopita.
Alafu mpira ni mchezo wa wazi Edo.
Hapana, utacha yaani uwezo ukatokea TBT, hii ndio siku nilisutwa. Toka TBT yako kwa wazi.
Mbona Mkongwe umesema hapa wewe ndio unaongoza kwa kuachwa?
Lakini legend, umeona sasa.
Nilikuwa naweka rekodi sawa. Wakati mwingine ni sifa.